Mbali na shamba hili la CHATO, kwenye miaka 5 iliyopita Wakala wa Huduma wa Misitu imeanzisha mashamba mengine 4 ya miti. Ninaambiwa ni kule Yondo, Msima, Songwe, Buhigwe kule Kigoma, Ziwani Mtwara na Mpepo Ruvuma. Hii imefanya nchi yetu iwe na jumla ya mashamba ya miti 23 ambayo kwa pamoja yana ukubwa wa takriban hekta 500,000. Hivyo basi narudia kuipongeza sana wizara na Wakala wa Huduma za Misitu. Profesa, asante sana, asante sana. Kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa maeneo haya kwa kukubali kuanzishwa kwa shamba hili. Nina historia na eneo hili miaka mingi. Pori hili ambalo lilianzishwa tangu miaka 54 lilikuwa limetoweka. Ninakumbuka wakati nikiwa mbunge, ukifanya mkutano tu kwenye maeneo kutoka hapa Buseresere, Butengo, Rumasa mpaka Bwanga, lilikuwa ni kwamba bwana, tupe hili shamba kidogo tukalime humo, tutakupa kura miaka yote. Lakini wakati wakikueleza hivyo tayari wanakata miti ndani, wanakuachia miti pembeni tu. Mle palikuwa na shughuli mbalimbali, uchimbaji wa dhahabu kule Matabe, kilimo mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ni eneo lenye mbolea kubwa. Mimi nataka nikwambie Profesa na ndugu waziri, sikutegemea kama siku moja tutakuta miti mizuri katika shamba hili. Mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Na mimi nafikiri kwa kazi kubwa iliyofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na kamishna anayehusika na hifadhi ya misitu, lakini kwa kumbukumbu kubwa ya vijana hawa maaskari ambao wameendelea kulinda rasilimali hii, napenda niseme kweli shamba hili linastahili kuitwa Silayo Forest kuanzia leo. Ifike mahali watu wanapofanya kazi nzuri wakumbukwe kwa kazi zao. Tunapenda mashamba na vitu mbalimbali kuitwa majina ya wanasiasa. Kwa hiyo Profesa Dos Santos Silayo, nafikiri mamlaka hayo ninayo kwamba shamba hili badala ya kuitwa shamba la miti CHATO, sasa litaitwa shamba la miti Silayo, ili Watanzania, wijukuu wako na watu wengine wakumbuke, mtu ukifanya kazi vizuri utakumbukwa kwa kazi nzuri uliyoifanya. Ndugu Silayo, umeweka alama katika uhifadhi wa miti, na hili shamba na pori hili la hekta 69,000 linastahili kuitwa jina lako. Na mimi nafikiri hutakataa kwa mamlaka nilionayo sasa, hili shamba litaitwa jina lako ndugu Silayo. Silayo oye! Ndugu Ndumbaro, najua unatamani tamani, wewe umekuja juzi tu hapa, umekuta hii miti imeshapandwa na huyu mtu anastahili. Nasema uongo ndugu zangu? Nani alitegemea patakuwa na miti hapa imejaa? Yeye pamoja na anaowaongoza vijana wake wameshiriki kikamilifu kutengeneza mradi huu ambao utaingizia pesa nyingi wa Tanzania, mradi ambao utatoa ajira nyingi kwa Watanzania, na nina uhakika wananchi wanaozunguka eneo hili sasa wameshaanza kuona faida ya kuwa na misitu. Silayo oye! Ndugu zangu, swala la kuwa na misitu, kama mnavyofahamu, miaka michache iliyopita Shamba hili lilikuwa limevamiwa na ambapo shughuli nyingi za kibinadamu ikiwemo makazi, kilimo, ufugaji na uchomaji mkaa zilikuwa zikifanyika. Hata hivyo, baada ya kuombwa na wananchi waliovamia, walikubali kuondoka na hivyo kuwezesha wakala wa huduma za misitu mwezi Novemba 2017 kuanza upandaji wa miti. Na nimeelezwa hapa kwamba mpaka sasa hivi imeshatengeneza ajira za watu zaidi ya 800. Miti na misitu ni uhai, na ni uhai kwa sababu miti na misitu ina faida nyingi kwa maisha ya viumbe hai. Inawezesha kupatikana kwa hewa ya oksijeni ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya viumbe hai. Miti na misitu pia inasaidia kuondoa hewa chafu, yani carbon dioxide kwa lugha ya Kisukuma, na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile miti na misitu inawezesha upepo na mvua za uhakika na ni muhimu kwa utunzaji wa vyanzo vya maji. Kama tulivyoelezwa hapa, msitu huu utakuwa ni chanzo cha mito, imesemwa 15, ambayo inapeleka maji Ziwa Victoria. Faida nyingine ya miti na misitu katika kutekeleza maendeleo ya wananchi, huwa inatumika kutengeneza dawa. Asilimia kubwa ya dawa duniani zinatengenezwa kutokana na miti. Zaidi ya hapo, miti na maeneo ya misitu yanatumika kama makazi ya viumbe hai, hususan wanyama na wadudu. Mathalani, kwa mujibu wa shirika la kimataifa la hifadhi ya mazingira asilia, International Union for Conservation of Nature, IUCN, Tanzania ina misitu yenye bioanuwai nyingi yenye viumbe adimu vya mimea, wanyama na wadudu zaidi ya 14,500 ambao wako hatarini kutoweka. Kati ya maeneo 25 duniani, 6 yapo Tanzania. Lakini ukiachilia mbali umuhimu wake kwenye uhai wa viumbe hai, miti na misitu ina faida nyingi za kiuchumi. Mathalani, kwenye mwaka wa fedha wa 2019-20, sekta ya misitu na nyuki ilichangia asilimia 3.5 ya pato la taifa kwenye nchi yetu, asilimia 5.9 ya fedha za kigeni, na pia iliingiza serikalini kwetu mapato ya takriban shilingi bilioni 130. Zaidi ya hapo, sekta ya misitu imeajiri Watanzania wapatao milioni 1 na pia ina mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na uzalishaji ikiwemo utalii, kilimo, ufugaji, nishati na kadhalika. Kwa mfano, nchi yetu inasifika zaidi duniani kwa utalii wa wanyama ambao uhai wao unategemea misitu. Hii yote inadhihirisha kuwa misitu ni uhai, lakini pia ni utajiri. Waheshimiwa viongozi, ni kwa kuzingatia hayo yote, nchi yetu imekuwa ikitoa kipaumbele kikubwa sana katika masuala ya utunzaji wa misitu na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, asilimia 55 ya eneo la nchi yetu sawa na hekta milioni 48.1 limefunikwa na uoto wa misitu. Aidha, nchi yetu imetenga takriban asilimia 36 ya eneo lake kwa ajili ya shughuli za uhifadhi ambayo inajumuisha misitu ya hifadhi 463, hifadhi za taifa 22, mapori ya akiba 23 na mapori tengefu 14. Kwa hiyo nina imani kuanzishwa kwa msitu huu utasaidia sana katika kuleta maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Kama nilivyosema, kilimo cha miti na utunzaji kwa misimu una faida nyingi na za kiuchumi. Wananchi wengi wameweza kuinua maisha yao na kutajirika kupitia kilimo cha miti, na hii inadhihirishwa zaidi ukienda kwenye maeneo ambako kilimo cha miti kimeshamiri, mathalani ukanda wa mkoa wa Iringa na Njombe. Maisha ya wananchi wengi yamebadilika kupitia kilimo cha miti.
Ambapo wananchi wengi wamepata ajira. Na kwa bahati nzuri ajira zitokanazo na miti hazihitaji mtu awe na elimu au awe na digrii. Kupanda miti hakuhitaji digrii. Ukiupanda au kukata mti au kupasua mbao au kutengeneza mkaa huhitaji utaalamu wa juu. Kwa hiyo kuwa na miti ni kutengeneza ajira. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa maeneo haya kutoa ushirikiano kwa wakala wa huduma za misitu ili kuhakikisha hekta zote 69,000 zinapandwa miti. Aidha, nawasihi muanze kujiandaa na fursa za kiuchumi zitakazoletwa na uanzishwaji wa shamba hili, ikiwa ni pamoja na kujenga au kuhakikisha ujenzi wa viwanda kwenye maeneo ambayo mashamba ya miti yameanzishwa. Tusisubiri mpaka wakati uvunaji ufike ndipo muanze kuhangaika kutafuta mahali pa kupeleka magogo. Na ni lazima tuachane na utaratibu wa sasa wa kuuza nje magogo. Na bahati nzuri kwenye magogo kule nako tunalaliwa sana. Na hili kamishna, pamoja na kukupongeza kwa kupanda miti, hili swala la kusafirisha magogo uweke nguvu za kutosha. Najua kusafirisha magogo nje sio tu inatukosesha nchi yetu mapato, bali pia tunawakosesha wananchi wetu fursa za ajira. Unaposafirisha magogo nje, umeshasafirisha pia ajira nje. Ni vyema basi tujipange kikamilifu katika siku za usoni kuhakikisha hizi mali ikiwemo misitu yetu inatumika hapa hapa kwa kutengeneza vifaa vinavyotokana na misitu ili nchi iweze kupata fedha nyingi zaidi. Na kuhusu hilo, natoa wito pia kwa wizara na wakala wa huduma za misitu pamoja na wadau wengine ikiwemo VETA kuhakikisha inawajengea uwezo vijana wetu wanaojihusisha na shughuli za kutengeneza bidhaa za miti wakiwemo mafundi seremala. Hakikisheni mnawapatia ujuzi na mitaji ili kuwawezesha kufanya shughuli zao kwa ubora zaidi. Mkiwawezesha vijana wetu, hatutakuwa tunaagiza thamani kutoka nje kama ilivyo sasa, na badala yake thamani zote zitatengenezwa hapa na hatutatumia fedha za kigeni kuagiza bidhaa hizo. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa wizara pamoja na wakala wa huduma za misitu na mamlaka nyingine ikiwemo halmashauri kuwatengenezea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojihusisha na biashara ya miti na mbao. Kumekuwa na tabia kwa baadhi ya halmashauri zetu kuwasumbua wafanyabiashara hao wadogo kwa kuwatoza kodi na tozo kubwa, kuwakamata mara kwa mara, huku wafanyabiashara wakubwa wakiwa wanawaachia kutorosha magogo kwenye makonteina bila kutozwa kodi ama kubugudhiwa. Hili pia ninaamini likisimamiwa vizuri, Watanzania wote watafaidika na misitu hii. Sambamba na hilo, natoa wito pia kwa wananchi kuachana na tabia za kukata na kuchoma miti hovyo. Kama mlivyosema awali, miti na misitu ni muhimu kwa uhai wa viumbe hai, tukiwemo sisi wanadamu. Natoa wito pia kwa wananchi kuacha tabia ya kuvamia maeneo ya hifadhi. Mwaka jana serikali ilichukua hatua ya uamuzi mgumu wa kuvilazimisha vijiji takribani 920 vilivyokuwa vimevamiwa ndani ya maeneo ya hifadhi, lakini hiyo isitumike kwa kigezo cha kuvamia tena maeneo ya hifadhi. Napenda pia kuzihamasisha taasisi za umma na binafsi pamoja na wananchi kwa ujumla kujitahidi kupanda miti kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutunza mazingira na pia kujiongezea vipato. Kama nilivyosema, miti na misitu ni uhai. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi mlioko hapa, nimeeleza Nimekuja hapa kwa kuzingatia heshima kubwa ya kazi iliyofanywa na wizara hii kupitia wakala huu wa misitu. Mmeweka alama, na nina uhakika baada ya miaka kadhaa sasa hivi wananchi wa hapa wanaanza kupata ajira, lakini watapata faida zaidi baada ya viwanda vitakavyoanza kufunguliwa kwa ajili ya bidhaa hizi za kwenye msitu wa Silayo. Niwaombe wananchi wa hapa, wananchi wenzangu, tulitunze shamba hili, tulitunze sana shamba hili. Hili litakuwa na faida kubwa kwetu sisi na faida kubwa kwa taifa letu. Niwaombe vijana maaskari kwa kazi nzuri mnazoifanya, na hasa nilivyoona tu hata gwaride lenu mmeiva kikamilifu kweli kweli. Tuendelee kusimamia rasilimali hizi za taifa, na hasa huo utoroshaji wa magogo ambayo yanasafirishwa kwa kuwa under declared au kwa kulipia ushuru mdogo. Hili ni lazima lishughulikiwe kikamilifu sana. Ndugu zangu wananchi wa hapa na ndugu viongozi, nimefika kwa ajili ya shughuli hii. Ninashukuru pia kwa zawadi mlionipa za kuanza kufuga nyuki. Ingawaje nyuki na waogopa kweli, huwa wanauma na wanavimba kweli, lakini asali yake ninaipenda sana. Lakini nashukuru pia kwa zawadi ya miti mlionipa. Lakini kwa sababu niko hapa kwa wananchi, napenda niwathibitishie wananchi wa maeneo haya kuanzia Buseresere na Katoro, nilitoa ahadi wakati nikiomba kura kwamba tunategemea kutengeneza wilaya mpya katika maeneo haya, na nafikiri hata wageni waliofika Katoro na Buseresere wameiona kweli inanukia wilaya mpya. Ahadi hiyo iko pale pale. Nina uhakika wabunge wa maeneo haya pamoja na halmashauri za wilaya husika zitakaa na kuanza kupendekeza ni namna gani hiyo wilaya mpya itakuwa. Wakati wa kuandaa hiyo wilaya mpya pasitokee mabishano kwamba mimi niko Geita, mimi niko Chato, mimi niko wapi. Muangalie mustakabali wa wilaya mpya na catchment area yake kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Sisi wote ni Watanzania na sisi wote tuko Tanzania. Buseresere na Katoro ni ukweli usiopingika, panahitajika kuwa na wilaya mpya. Ndugu zangu, tumetambulishwa hapa na waziri wa maji. Mimi sio mbunge wa jimbo hili, lakini nina haki ya kulisemea jimbo hili pia. Moja ya tatizo kubwa katika maeneo haya, Butengo Rumasa, nenda mpaka Bwanga, nenda mpaka Katoro, nenda mpaka Mwenda Kulima, nenda mpaka Kisawe, nenda maeneo yote, tatizo kubwa ni maji. Kwa hiyo nimefurahi kukuona Mheshimiwa Waziri wa Maji umejileta huku. Basi ukiondoka angalau utembelee maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia kujua ni namna gani swala la maji litatatuliwa. Na hii ni mpaka Bukombe, mpaka Masumbwe, nasema uongo? Hilo ni tatizo kubwa, pamoja na kwamba Ziwa Victoria liko hapa. Kwa hiyo nikuachie hiyo, ninajua utakaa utapanga namna nzuri ya kuweza kushughulikia swala la maji. La mwisho kabisa, ndugu zangu wananchi, ninawapongeza kwa kuendelea kufanya kazi na kuchapa kazi. Mmelima mahindi mengi kweli, nimefurahi sana.
Hata kando kando ya msitu huu nilikuwa naona mahindi. Endeleeni kuchapa kazi. Katika kipindi hiki cha mvua zinaponyesha, lazima tulime. Mahindi yakiiva, limeni tena vitu vingine ambavyo vinaweza vikahimili ukame. Kama ni viazi, lima. Chochote lima, ili mvua zitakapodondoka zituachie tukiwa na mazao mengi. Katika kipindi hiki ambapo kuna magonjwa gonjwa yanajitokeza tokeza yasiyojulikana kama corona, nchi nyingi wananchi wake watakuwa wamejifungia ndani. Sisi Watanzania hatujajifungia ndani na hatutegemei kujifungia ndani, na wala sitegemei kutangaza hata siku moja kwamba tunajifungia ndani, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na ataendelea kutulinda Watanzania. Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi.